Karibu sana katika sehemu ya 16 ya simulizi hii iitwayo Subira Yangu. Mtunzi wa simulizi hii ni Be Professional Love na kusimuliwa kwako nami Felix Mwenda, ninayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Simulizi Mix Entertainment, wanaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Pia usisahau kusubscribe katika channel za YouTube za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Niambie basi love, nijue mwenzio. Unaniacha njia panda? Glory aliniuliza huku akiniketisha kwenye kiti huku akitaka kujua kilichonisibu. Glory, siamini alichonifanyia Frenki kabisa. Nilimwambia huku nafuta machozi. Kakufanyia nini tena jamani? Glory aliniuliza kwa kuhamaki. Nimemfumania na mwanamke ndani, tena kitandani nacholala mimi na yeye. Niliongea kwa uchungu sana. Ha, love. Hapana, siamini kabisa kama Frank anaweza kufanya hivyo. Glory alishtuka huku akionyesha kutoamini kabisa maneno yangu. Glory, siwezi kukudanganya. Ukweli ndio huo, nimeumia sana. Sijui nimemkosea nini hadi kaniumiza kiasi hiki. Nilimjibu huku bado machozi yakiendelea kunitoka. Sasa itakuwaje na zimebaki siku chache mfunge ndoa? Maandalizi kila kitu tayari na mshalika watu pia. Glory aliniuliza huku naye akiwa haelewielewi kabisa. Mimi sitajali kama tumeshaandaa sherehe, sijui maukumbi. Mimi na yeye basi, sitaki tena ndoa. Niliongea kwa hasira. No love, usifanye uamuzi wa haraka haraka kiasi hicho. Kaeni chini muyamalize. Glory alijaribu kunishauri. Hapana Glory, mi siwezi kabisa. Mtapata tabu kwenye ndoa yenyewe kama ndo muhuni kiasi hiki. Niliendelea kugoma. Sasa wanaume wetu ndo walivyo mama. Wote ni sawa. Ukimwacha huyu utaenda kwa mwingine. Utakuta bado hafai kabisa. Vumilia. Bado Glory aliendelea kunishauri nisimwache Frenki. Sawa, ngoja nifikirie. Maana sitaki kabisa kufanya maamuzi yatakayoniumiza moyo wangu. Nilimwambia Glory huku nikiinuka na kuondoka zangu. Subiri basi unywe hata juisi, maana umefika tu hata maji hujanywa. Glory aliniambia huku akimwita dada wa kazi aniletee juisi. Hapana wifi, yaani sina hamu kabisa. Wacha niende, mtakuja siku nyingine. Mpe hai broe. Nilimwambia na kuondoka zangu na kuelekea nyumbani huku bado nikiona huzuni kubwa. Ila nafika tu nikamkuta mama akiwa na Frenki wanaongea. Nilishangaa sana, Frenki anafuata nini muda ule? Shikamoo mama. Nilimwamkia mama na kupitiliza chumbani, lakini mama kanizuia. We love, ina maana umuoni mwenzio? Mama aliniuliza kwa mshangao. Nimemuona, nilijibu kwa mkato. Kwa hiyo Mama aliniuliza huku akionyesha kukereka sana na tabia yangu. Tulishaonana tayari, nilimjibu huku nikiwa siwaangalii. Naomba urudi na uketi hapa, mama aliniambia huku akininyoshia kidole kwenye sofa ili nikae. Nikaketi huku nikiwa nimekasirika, kwani sikutaka kabisa kuonana naye kwa alivyonitibua. Ulikuwa wapi? Mama aliniuliza. Nilienda kwa kaka Kim, nilimjibu huku nikiwa bado nimenuna. Sasa kwa nini mwenzio anakupigia simu upokei? Alafu baadaye ukazima kabisa, nini tatizo? Mama aliendelea kunihoji. Maana jua mwenyewe tatizo, nilimjibu huku nikimtazama mama. Ehe, Frank, kuna tatizo gani mwanangu? Mama alimgeukia Frank na kumuuliza. Hamna tatizo mama. Naona tu Love amenikasirikia bila sababu. Frank aliongea uongo, jambo ambalo lilinifanya nimpige jicho na kushangaa. Kwa nini anadanganya? Wewe unasemaje? Hamna tatizo? Nilihamaki. Ndiyo Love, hamna tatizo lolote. Sikuelewi umepatwa na nini? Frank alizidi kudanganya na kunifanya azidi kunipa hasira. Mama, Frank ni muongo sana. Yana anasema hakuna tatizo wakati nimemfuma na mwanamke kitandani. Nilimwelekeza mama. He, Frank, asemayo Love ni ya kweli? Mama aliuliza kwa mshangao huku akimkazia macho Frank. Mama, hivi mimi naweza kufanya upuuzi kama huo kweli? Frank aliongea kwa upole na kumfanya mama aanze kuamini na msingizia. Baba, najua huwezi kufanya ujinga kama huo, mama alimwambia Frank, jambo lililozidi kuniumiza sana roho yangu. Love, nakupenda sana mke wangu. Hata we pia unajua hilo. Sijawahi kufikiria kukusaliti hata siku moja na wala sifikirii. Frank aliongea huku akiniangalia na kumuona mnafiki sana, ila mimi sikumjibu kitu kwani nilipatwa na hasira sana. Harusi yetu imekaribia. Naomba usinitende kiasi hiki. Frank alizidi kujifanya mwema mbele za mama. Wewe Frank, wewe. Niliinuka na kumnyoshia kidole huku nikiwa nimekerekwa sana na uongo wake, nikaamua kuondoka zangu chumbani. Mama, nakuomba sana ongea na Love. Nampenda sana. Please mamangu. Frank alimuomba sana. Usijali mwanangu. Mtaongea naye tu. Inaonekana ana hasira sana, sijui nani kamuudhi. Mama alimjibu Frank na kumruhusu Frank aende, atafanyia kazi ombi lake. Frank akaondoka na mama akaja chumbani kwangu na kunikuta nimekaa zangu kitandani huku nikiwa nawaza. Wewe Love, kwani umepatwa na kitu gani hadi umekuwa hivi lakini? Mama akaja kuketi karibu yangu. Mama, Frank ni malaya. Nimemfumania kwa macho yangu mawili, kwa nini nimsingizie mimi? Nilijaribu kumshawishi japo aniamini, maana alionekana sana kwa upande wa Frank. We Love, Frank hawezi kufanya mambo hayo. We humuonee hata huruma alivyokuwa analalamika pale, mama aliniambia. Mama, mimi ndoa na Frank basi, sitaki tena.
Nilimwambia mama. Unasemaje wewe? Mama alihamaki huku akinikazia macho. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 16 ya simulizi hii iitwayo Subira Yangu, na usikose kusikiliza sehemu ya 17. Kwa mwendelezo wa simulizi hii ya Subira Yangu, wasiliana na simu nambari 0712505163 na utaweza kulipia kiasi cha shilingi 200 tu kwa episodi moja.